Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 8 Machi, ambapo dunia nzima huadhimisha siku hii kwa lengo la kutathmini utekelezaji wa maazimio ya kimataifa, kikanda na kimataifa. Maadhimisho haya ni fursa adhimu ya wanawake kutoka maeneo mbalimbali kuungana, kubadilishana uzoefu na kujadili mbinu za kukabiliana na changamoto zinazowakabili hususan katika nyanja za kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii. Maadhimisho haya pia huwa na lengo la kuendelea kutathmini juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na serikali na wadau katika kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, kuhamasisha wadau na jamii kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivi na kupanga mikakati mipya ya kupambana na kadhia hii. Kwa kawaida, maadhimisho haya kwa kila mwaka huwa na kauli mbiu maalum ambayo inakuwa inaakisi mikakati ya kuondoa tatizo hili. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka huu wa 2025, kauli mbiu yetu inasema ushiriki wa mwanamke na msichana ni kichocheo cha maendeleo. Ujumbe huu unatupa fursa ya kuchochea na kushajiisha wanawake na wasichana kujitokeza kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kijamii na kisiasa ambavyo vyote kwa ujumla vinalenga kuchochea maendeleo ya wanawake. Ujumbe huu unasisitiza haja ya kuwekeza kwenye masuala ya kiuchumi kupitia vikundi mbalimbali vya wajasiriamali, sambamba na kuangalia masuala ya kukabiliana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Ndugu wanahabari, kwa mwaka huu 2025, kwa upande wa Zanzibar, Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambao ndio wizara mratibu wa masuala yote ya kijinsia kwa upande wa Zanzibar, itaadhimisha siku hii katika viwanja vya Dimani Nyamanzi, viwanja vya maonyesho ya biashara, ambapo shughuli mbalimbali zimepangwa kufanyika kuelekea katika maadhimisho hayo, ikiwemo pamoja na utoaji wa mafunzo kwa wajasiriamali, maonyesho ya wajasiriamali ambayo maonyesho haya yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Kisonge, lakini pia kutoa vipindi mbalimbali vya radio na television, uzinduzi wa mwongozo wa uanzishaji wa majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi pamoja na uzinduzi wa majukwaa hayo ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi ambayo yameundwa hivi karibuni nchi nzima, yakiwa na lengo lile lile la kuwawezesha wanawake kiuchumi pamoja na mafunzo ya kuhamasisha masuala ya kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Aidha, uzinduzi wa mwongozo wa uandaji na uendeshaji wa majukwaa hayo kama ambavyo tumeeleza ya kuwawezesha wanawake kiuchumi ambayo nchi nzima yapo kuanzia ngazi ya shehia, wilaya na mkoa, na katika ngazi hizo zote majukwaa haya yatakuwa yanalelewa na viongozi katika ngazi hizo. Kwa upande wa shehia yatalelewa na sheha, upande wa wilaya yatalelewa na wakuu wa wilaya, na kwa upande wa majukwaa ya mkoa yatalelewa na wakuu wa mkoa. Kwa hiyo uzinduzi wa majukwaa haya pia utakwenda sambamba na siku hii muhimu ya wanawake duniani, ambapo kilele cha maadhimisho hayo kama tulivyoeleza kitafanyika siku ya tarehe 6 kwa upande wa Zanzibar, siku ya tarehe 6 Machi katika viwanja vya maonesho vya Nyamanzi Dimani ndani ya mkoa Mjini Magharibi, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho hayo anatarajiwa kuwa jemedari kipenzi cha Wazanzibari wote, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo yeye ndo ambaye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kilele hicho. Lakini kwa upande wa Tanzania, maadhimisho haya yatafanyika kitaifa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Arusha, na mgeni rasmi katika maadhimisho hayo anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, mwisho kabisa nipende sana kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar na hasa hasa wanawake, sambamba na nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, kuungana pamoja, kujitokeza kwa wingi ili kujumuika nasi katika maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.